Nyuma kuhusiana na deal ya Neo Maema. Sasa Rushine De Reuck, kwa mujibu De Reuck, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchini Afrika Kusini, alibeba mizigo mabegi ya Neo Maema.
Na majina hayo. Makuna
Yani Rushine De Reuck si ametangulia?
Yaani nguo zote kabeba, kabaki na vesti tu huko bondeni.
Si ametangulia? Kwa hiyo asilimia kubwa ya vitu ambavyo Bwana Maema ni vya kwake amevibeba Rushine De Reuck, kwa sababu wote wanatoka Sundowns. Destination ni Msimbazi.
Ah, okay.
Sio, umeelewa eh?
Na anakuja mazima au biashara ishakamilika?
Nadhani akimaliza tu CHAN na cross hapo tap.
Ah, okay, manake deal done la mazima.
Hiyo ni deal done.
Manake kwetu ukisikia mkopo unaona kama mkosi, sio mkosi.
Ah, okay.
Hakuna mkopo, sio mkopo, ni mkopo, ni mkopo wa hela.
Ni biashara nzuri, yeah.
Mkopo wa hela.
Mkopo wa hela.
Mkopo sio nini hivyo. Kwa nafikiri wewe anakuja kwa mkopo ali.
Analipwa, lakini kibongo bongo kwetu amekuja kwa mkopo, watu wanadhani kama ni anguko, kumbe sio.
Sasa inabidi jifunze, wapate elimu ili upate ya
Elimu Elimu hapo naungana na wewe. Hata kaja mtu hapa akapiga magoli kama yote.
Na
na
inaonekana jazi yake ya Maema ambayo atavaa Simba Sports inaonekana kama ilishavuja.
Namba 25.
Jazi ya bwana Neo Maema.
Picha zimevuja.
Kwamba namba ngapi?
Picha zimevuja.
Namba ngapi?
Jazz namba 17.
17.
Ya chama hii.
Jazz ambayo imemshinda ndugu yangu Debora Fernandes Mavambo.
Mavambo.
Ila mabambo.
Ila mavambo.
Kapaliwa.
Ile jazz ilimpalia kwa sababu watu wa Simba walifikiri anaweza kuvaa viatu vya mwamba wa Lusaka kwa balaa ambalo alifanya pre-season kule ilikuwa Suez.
Amekuvuruga. Imempalia. Na balaa ambayo ilifanya katika mechi ya
Ngao jamii nini? Kwenye Simba Day.
mechi ya nani? Simba Day.
Simba Day.
Ile bunduki ilipiga hapa ile.
Kasema kumeanza kuchangamka.
Lakini kumbe ukimaliza pale
Kumbe.
Mabambo.
mambo ya Dar es Salaam inabidi lazima uiweke mfukoni.
Dar es Salaam usiku.
Mambo ya Dar es Salaam, mambo ya Dar es Salaam usiku.
Mambo ya dawa wapi ile nyoka kidisa ile?
Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam usiku.
Mambo ni mengi.
Umeona bana. So kwa mujibu wa vyombo vyote vya
Sinza.
Mbona Sinza?
I say bado Sinza kubwa
Na sio Buza.
Ah, buza kwa balaa huko, buza.
kuliko Sinza kubwa kuliko Dar es Salaam.
Sinza ni kubwa kuliko Dar es Salaam.
Au Tabata ni kubwa kuliko Dar es Salaam.
Tabata ipi, Kimanga?
Kwa hiyo Maema siendi.
Bana, kwa hiyo kwa mujibu wa vyombo vya habari kutoka nchini Afrika Kusini vilikuwa vimezungumza kwamba Rushine De Reuck alibeba mabegi yote ya
Sawa, muda utaongea.
Ya mwana.
mwana
Leo utaongea hapa.
bwana Neo Maema. Na kama ulivyosema, umeanza na kwamba leo Kampala.
Yeah, leo kuna mwendelezo wa michezo mingine.
Yeah, hiyo inabidi anze nayo.
Mechi ya Maema hiyo ni saa 10 dhidi ya Algeria wanangu.
Hiyo inabidi anze nayo. Anze nayo. Hiyo inabidi anze nayo mwamba.
Saa 11 ngoma hiyo.
Saa 11. Bonge moja la game.
Wanaosana.
Uwe wale utatoa tu, muulize mke wa Yoweri Kaguta Museveni. Kakaa kule juu wewe inapigwa chuma cha tatu inafanya hivi. Anasema bado hujasema. Ile ushangilie ile.
Bana.
Ile ushangilie.
Lakini ni moja kati ya mechi ambazo inahusisha timu mbili ziko similar kwenye style of play. So unajua utatoa utoi alafu inapigwa sana pasi.
Oh.
Sasa umekutana na timu mtafute
Mtafute mtafute hiyo.
Sio mchezo, pasi ndefu.
mtafute. Na wale Bafana Bafana wanajulikana kwenye style yao ya uchezaji. Of course na timu yao nao wanapiga sana pasi.
Leo mafundi wale.
Kwa hiyo nadhani kitakachowabeba timu zote mbili ni discipline ya mchezo.
Mafundi. Bas.
Ukijaribu kuvisualize anachokisema kiungo mkongo unapata picha halisi. Sijui kama unanielewa. Unapata ni picha halisi ya namna ambavyo
Unajaribu kuvisual.
Yaani ukizoom in.
visualize na kuzoom out.
Visualize.
So hiyo visualize natamani isemwe na ndugu yangu
Kuvisho.
the greatest
Nani maestro?
SK. S.
We Saidi Kilumanga anafuata nini hapa? Mwache bwana Saidi Kilumanga.
Na kwa usiki hapo.
Hahusiki kabisa. Kwa hiyo itakuwa bonge moja la mechi.
Baada ya miaka 11 Bafana Bafana hawajakuwepo katika CHAN. Miaka 11.
10 na kitu.
Kama kuna nchi ambazo zina utajiri wa wachezaji
Wako wale jamaa.
Mafundi Hawana kipengele.
Hawana kipengele.
Kwa hiyo kwa mujibu wa coach Molefi Ntseki anasema tumekuja kwa ajili ya ku showcase katika football Africa na kuna wachezaji wengi wanataka ku ya.
Unaona kazi.
Bahati nzuri ligi ya South Africa ina, yani Bafana Bafana ina combine wachezaji wengi ambao wako katika ligi ya PSL. Na ligi ya PSL nadhani unafahamu ubora wake Ni kubwa.
Sana sana. Ni kubwa.
Kwa hiyo asilimia kubwa midfield Maestro Neo Maema, huyu ndio mmoja kati ya watu ambao wanatazamwa sana katika siku hii ya leo. He is a captain of the team.
Captain of the side.
Captain of the side. Kwa hiyo nadhani moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vikubwa sana kwa South African ni ile resilience. Sawa, eh? Ile resilience ndio inaweza ika prove kwa sababu
Unajua Neo alifunga bao wakati Bafana Bafana wana qualify kwa ajili ya CHAN.
Kwenda CHAN.
Wakati wanacheza na Malawi pale Pretoria.
Yep.
Unakumbuka mechi ya kwanza walipoteza kwa bao 2-1.
Yes.
Luanda. Sio?
Ndio.
Yes, mechi ya pili pale Pretoria South Africa kashinda kwa bao 1-0.
Yes.
Bao la Captain Neo.
Neo Maema.
Yes.
Na juzi kati ilikuwa ni 2-2, ni 3-3 kwenye friendly match. Ilikuwa ni March mwaka uliopita 2024. Sawa? Yeah, 2011 yeah, nadhani nakumbuka Algeria walipata ushindi wa mabao 2-0. Hii ni moja kati ya mechi ya kutazama sana, sio mechi ya kukosa kutazama.
Saa ngapi hiyo?
Saa 11.
Wakati na shoka mapema tu.
Saa 11.
Saa 11
Mechi ya kwanza ya CHAN leo.
CHAN. Si mechi ya kukosa. Kama umeangalia mechi ya Algeria ya kwanza dhidi ya mwenyeji Uganda, ukiangalia zile bao zilikuwa zinapigwa, Ule msako ulikuwa unafanyika.
Ule msako.
Ile ukisikia wanaume tumeumbwa mateso ndo ile. Sio mchezo ile.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso.
Ile Sasa wala kutembezea mpira ule Benjamin Mkapa.
Hivi kuhangaika. Hivi ni kuhangaika huko kwa nini?
Wapi kufanya?
Ndio.
Ah, okay.
Wewe unajua habari ya mpauko.
Bora. So, tuno ni habari mbili tatu za Afrika, lakini pia
Guinea na Uganda pia wanacheza jamani.
Bonge moja la
Usisahau, eh? Wilson.
Guinea
Guinea na Uganda.
Hii ndio mechi ya Uganda kujitathmini.
Hii sasa ndo saa 2 kamili usiku.
Ni wake up call kwa Uganda.
Yes.
Wake up call kwao.
Hatimaye siri imefichuka. Bwana Neo Maema kutambulishwa leo Msimbazi, huku akihusishwa kuvaa jezi nambari 17 aliyoiacha Bwana Deborah Fernandez. Inasemekana taarifa zilizonifikia hapa kutoka South Africa kwamba Rushine De Reuck aliondoka ama alitangulia akiwa na begi la mchezaji mwenzie ambaye anaitwa Neo Maema. Hivyo basi leo Neo Maema huenda akatambulishwa rasmi na wekundu wa Msimbazi katika timu yao ya huko Misri, wakiendelea kujiandaa na pre-season yao kwa ajili ya msimu unaokuja.